Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media. Feisal Salum Abdallah Fei Toto ageuka kuwa dhahabu. Fei Toto mchezaji wa Azam Football Club amegeuka kuwa dhahabu. Kabla tujaenda mbali, kabla sija kufahamisha nini ambacho kimetokea kwa Feisal, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zote ambazo sisi tunakuletea hapa kila time, kila saa, kila dakika. Yes, as we know, kila mtu anajua au anafahamu kwamba Feisal Salum Abdallah ni mchezaji wa aina gani, lakini Fei Toto amekuwa akihusishwa kujiunga na vilabu vya Simba pamoja na Yanga ambavyo ni vilabu vya hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini pia amekuwa akihusishwa na vilabu vya huko Uarabuni. Lakini sana sana hivi vilabu vya hapa Tanzania ndio vimemfanya Fei Toto anaendelea kukaa kwenye trend, anaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli hivi sasa ukifanya utafiti, Feisal Salum Abdallah Fei Toto ana trend kuliko mtu yeyote Tanzania kwa sasa. Na ameingia kwenye trend hiyo baada ya kuwa anahitajika na vilabu vyote viwili. Ikumbuke tu kwamba vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa ni vilabu ambavyo vina ushindani lakini pia na utani wa jadi. Sasa ule utani wa jadi ndio unaonogesha na kuleta mashabiki mbalimbali ambao wanakuja kumpa ule ukubwa Feisal baada ya kuwa anahitajika na vilabu vyote viwili. Kwa hiyo Fei Toto ndiye mchezaji ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, lakini pia anaongelewa sana kwa maana ya tetesi hizo za usajili ndio zinamfanya aongelewe. Lakini Feisal ni mchezaji wa Azam Football Club tunavyojua sisi, lakini kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa tangu ni muda mrefu sasa, zimekuwa zikisambaa kwamba Fei Toto ni mchezaji wa Simba Sports Club, japo kuna makubaliano ambayo bado yalikuwa hayajakamilika, makubaliano baina ya uongozi wa Simba lakini pia baina na timu ya Azam Football Club. Ndiyo maongezi ama makubaliano ambayo yamekuwa hayajakamilika, ndiyo maana hakuweza kutambulishwa siku ya Simba Day. Lakini Fei Toto inavyosemekana kwamba ameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, na kutokana na makubaliano hayo kutokukamilika, basi Simba Sports Club wametumia nafasi hiyo kuwachangisha mashabiki ambao Simba wameweka harambee kwa wale mashabiki ambao wanapenda klabu yao, lakini pia wanatamani kumuona Fei Toto akisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo uongozi wa Simba kupitia kwa mwekezaji ana mzabuni wa jezi Jayrutty wameweka harambee ya mashabiki kununua jezi ambazo mapato yake yatakwenda kutumika kuongeza kwenye pesa ambayo inatakiwa imsajili ama imnunue Fei Toto. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo hivi sasa ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ile ambayo Fei Toto amekuwa akihusishwa na Yanga, naona sasa hivi imepungua nguvu. Sasa hivi habari inayo trend, kila mtu anaposti Fei Toto ametua Msimbazi. Tunajua kwamba kutokana na ushindani ambao umekuwepo, lakini pia utani ule ambao umekuwepo kati ya hivi vilabu viwili, basi kumekuwa na namna ambavyo vilabu huwa vinafanya kama siri pale ambapo vinakuwa vinamhitaji mchezaji mmoja, lakini vilabu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema Fei Toto tayari amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini kwa sababu makubaliano ya Simba pamoja na Azam Football Club yamekamilika baada ya zile sherehe za Simba Day kupita, basi Simba wameamua kutulia na kumtambulisha rasmi tarehe 12 katika mchezo wa dabi wa ufunguzi wa ligi Ngao ya Jamii ambao Utapigwa kule Zanzibar, kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo taarifa ambayo imetoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba ni kwamba Feitoto atatambulishwa siku ya Simba Day, no, I mean atatambulishwa siku ya dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi kule Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kutoa kauli hiyo, na kumekuweko pia machapisho mbalimbali ambayo yanachapishwa na viongozi wa Simba, hasa hasa msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally amekuwa akichapisha picha mbalimbali za Feitoto, lakini pia na ujumbe fulani hivi wa kuwaumiza wapinzani wao au watani wao wa jadi Young Africans. So hiyo ndo taarifa kubwa ama habari kubwa ambayo imehappen, inaendelea kuhappen kiukweli. Feitoto nyota yake imeng'aa, mganga wake sio muongo kiukweli. So ni kuombe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili usipitwe na update zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa kila saa, kila time, kila dakika. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.